Nakwambia mimi waga sishindwi chochote. Mimi ndo mzee Kicheche mwenyewe. Mwingine photocopy. Mbwa mimi, umbavu zangu.
Tusaidie mzee. Tusaidie mwanangu apone. Tusaidie babangu.
Usijali.
Mariam rafiki yangu.
Paulo.
Za siku Mariam.
Nisikize mwanangu. Nyamaza kwanza. Mama msikilize. Hili swala tutalifanyia kazi. Hii sio hali ya kawaida. Jikaze mwanangu.
Mzee,
Una mimba.
Hivi ninavyokuambia sina pa kukaa. Nilienda kuishi kwa mjomba wangu. Mama naye akaja akanifukuza. Kaniambia hanitaki anione kwa mjomba wangu. Kwa hiyo hivi unavyoniona, sina sehemu ya kuishi. Sina pakula wala sina pakulala.
Saidia mzee wangu.
Huwezi kusaidia watu ambao wameanza ubaya. Acha dunia wafundishe.
Mzee, mizimu yangu imekataa.
Na asipopona mwanangu, hakika hakika huyo binti yako huyu atakipata cha moto. Ondokeni. Ondokeni. Ondokeni hapo kwangu.
Unajua nilikwambia majuto ni mjukuu. Asiyefunzwa na mzazi hufunzwa na ulimwengu.
Laiti kama ningelikuwa na msaada zaidi, ningelikusaidia.
Sasa hivi unaishi wapi?
Sasa hivi niko chuo.
Hili ni funzo kubwa.
Fanya hivyo kama nilivyokuambia.
Mwenzangu amegeuka mwiba.
Sawa.
Jua
Sawa, nakusikiliza mama.
Mwenyekiti, ujio wangu hapa kwako nimekuja kukuambia mume wangu amenifukuza, ndugu zangu amenifukuza na sina msaada.
Mume wako amekufukuza? Kwa hali ulionayo hii? Mbona mwanamke mrembo sana? Kwa nini unahangaika na yule mwanaume? Kwa nini uteseke kwa ajili ya yeye? Angalia mimi hapa. Niko mwenyewe naishi bila, sina hata mtu. Unaonaje ukija ukaishi hapa, nitalea mimba yako hiyo, nitakutunza. Kuna shida gani mama?
Uishi na nani? Muone. Kumbe mwenyekiti ni mshenzi kiasi hicho. Nilikuona mtu mzima una akili. Kumbe mshenzi eh? Nilikuheshimu nikakupa respect. Kumbe mtu huko wa ovyo sana.
Funzo, hili ni funzo kubwa. Funzo, hili ni funzo kubwa. Mwanankantusumue, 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 baba ye, mama ye.
Odi.
Tumeanza kwa ubaya, tumalize kwa ubaya.
Wenyewe.
Dunia ni fumbo, amesha mtu fumbo. Oh, fanya ubaya nikufumbulie fumbo.
Karibu mzee wangu.
Habari yako
Ujana ni maji ya moto, ujana tena changamoto.
Ah, nzuri. Sijui nikusaidie nini.
Ona we kaka we, we baba we, umeanza ubaya,
Bwana Senuka? Nakuomba, hii hali ya kijana mwenzako si salama kabisa. Nakuomba babangu, nakuomba, nakuomba msaidie kijana mwenzako.
tumalize kwa ubaya. Oh, we baba, ujana umekweka pabaya.
Mimi nadhani ningefurahi sana ile siku nimekuletea taarifa za kijana wako, kama ungenisikiliza na ukanitekelezea nilichokuwa nakwambia, lakini ulitamba.
Oh, oh. Wacha dunia ngumfundishe, wacha dunia
Inawezekana ni uzembe wako, lakini kijanangu Amos yule ni simba,
ni maji ya moto, tena changamoto.
wala sio simba tu, ni dume.
Ona we kaka we baba we.
Mzee Gobo, ukasema kijana wako ni simba, halafu mimi sina lolote. Nashangaa leo unasema nimsaidie kijana wako. Mzee Gobwe, Mzee Gobwe, mimi nilizani kwa kuwa una mvi basi una busara. Mimi sina msaada na kijana wako,
Nakuomba tugange yajayo, yaliyopita ni ndwele. Naomba umsamehe kijana mwenzako, umsaidie hii hali mzee wangu. Tazama mwenyewe kwa macho yako, si salama kabisa mzee wangu. Nakuomba babangu, nakuomba.
na maneno niliyoongea siku ile hayakuwa yanaenda kwa ndege wala kwa mnyama yoyote anaishi porini, kwa binadamu. Malipo ni hapa hapa duniani. Fedheha aliyonifanyia kijana wako, hili ni funzo, tena sio funzo tu, bali ni funzo kubwa. Sitaki nione sura yenu hapa. Ondoka mzee, sitaki kuwaona wewe na kijana wako tena. Ondoka, ondokeni basi, ondoka, tembea basi,
Naondoka baba, naondoka, naondoka.
nenda mzee, nenda, nenda huko,
Tunaondoka baba, tunaondoka baba. Naondoka baba, naondoka.
kazana. Fedheha, fedheha, mmenipa fedheha, mmenizalilisha. Wazee wengine eti
Funzo, hili ni funzo kubwa. Funzo, hili ni funzo kubwa. Dunia ni fumbo, amisha mtu fumbo. Oh, fanya ubaya nikufumbulie fumbo. Ujana ni maji ya moto, ujana tena changamoto. Ona we kaka we baba we, umeanza ubaya, tumalize kwa ubaya. Oh, we baba, ujana umekweka pabaya.
Binti, binti, kwa nini uko hapa na nyumbani ni wapi?
Mimi sina nyumbani. Popote jua itakapozamia, hapo ndo nyumbani kwangu.
Pole sana binti, kama hutojali nilikuwa naomba kaenda tukaishi wote nyumbani kwangu.
Nitafurahi sana.
Hakuna haja ya kwenda na huu mfuko,
Sawa. Naomba nibebe.
twende, nitakusaidia.
Kula napo majanga, hata ndugu ashanitenga. Hata tamu imegeuka shubili,
Karibu kiti.
Sina haja ya kiti chako.
mwenzangu amegeuka mwiba,
Hapa nimekuja kwa jambo moja tu. Sijui unanisikia, sijui unanielewa.
anagawagawa angalia, oh, mimi niko wapi?
Shida yangu ni moja.
Oh,
Naondoka hapa.
Jua langu,
Nataka uniletee taarifa moja.
nihurumie dunia,
Kijana wangu amepona. La sivyo kitakachokupata.
wacha dunia ngufundishe. Funzo, hili ni funzo kubwa.
Dadangu, hapa ndipo nyumbani ninapoishi.
Be.
Kwa hiyo jisikie uko nyumbani, kuwa na amani.
Asante.
Karibu sana. Karibu, karibu ndani. Usiogope. Mariam,
Be.
ulisema kwamba ulikuwa umeolewa. Na mume wako huyo yuko wapi na ilikuweje?
Ni kweli nilikuwa nimeolewa. Na huyo mwanaume alininyanyasa sana. Niliishi maisha magumu sana. Nakumbuka siku moja
Mariam. Wewe Mariam. Wewe mbwa Mariam, mbona unataka kufungua mlango? Unakuja unakaa tu ndani. Hebu toka nje basi. Si kila siku mboga ile ile. Natakiwa mimi nabadilisha mboga mimi. Basi tena wapi kukuona? Sio huyu karagosi yumo ndani. Unajua ni shida. Watoto wazuri kumbe bado mpo. Kwa hiyo umeendelea kuwepo. Sasa kwa nini nisienjoy? Alafu unakaa mlangoni. Hebu toka hapo bana, mimi niende ndani.
alininyanyasa sana kiasi cha kwamba nilikosa amani.
Pole sana dadangu.
Asante.
Labda nikwambie Mariam, hutakiwi kukata tamaa. Huwezi jua, ipo siku utampata mwanamume ambaye ataendana na wewe. Maana katika maisha ya ndoa kuna kuoana na mwanamume mkaingia kwenye ndoa ni kwa sababu tu mnatimiza kwa kuwa watu wanaolewa na kuoana, lakini hamjapendana. Au ukakuta mwenzio bado tamaa za kidunia ndio zinazomwendesha.
Mwanzo nilifahamu wanaume wote wako hivi.
Ni kweli unachokisema. Wanaume sisi tumeumbiwa tamaa, haswa ukipata mwanamume ambaye hana hofu ya Mungu.
Lakini mbona uko tofauti sana na wanaume wengine?
Ni kwa sababu mimi nimekulia kwenye misingi ya dini, nina hofu ya Mungu na ndio maana unaniona niko hivi. Lakini ningekuwa siko katika misingi ya dini, maana mwanamume popote pale alipo, yeye ameumbwa akiwa amewaka tamaa.
Lakini mimi nilikuwa natamani kufahamu historia yako. Ilikuweje na ni vipi mpaka uko wewe peke yako?
Mimi nilikuwa na mke wangu. Tena nilimuoa kwenye misingi yote na taratibu zote za ndoa. Lakini mke wangu alibadilika sana. Lakini nikwambie tu dada yangu, tuachane na hiyo story, maana nakumbuka mbali sana.
Pole kakaangu.
Asante. Kwenye maisha mambo yamebadilika sana, tofauti na zamani. Mimi baba yangu alivyokuwa akinielezea zamani, walikuwa wakipata mke ni lazima mimi mwanaume niende kwao na mke wangu ili kuepusha ile fedhea. Lakini sasa hivi kijana anaamua kumuoa binti hata hapafahamu binti yule anaishi wapi, hata yule binti afahamu yule kijana anaishi wapi.
Na hii ndio wengi hawaletea utata.
Kweli kabisa. Usiogope. Wewe ndani. Usiogope.
Funzo hili ni funzo kubwa, funzo hili ni funzo kubwa. Mwanankantusumue, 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 baba ye, mama ye.